Hawa wenzetu ni watafiti wa REPOA, lakini mimi nimekuja leo kufunga mkutano wao wa utafiti, lakini utafiti huu ambao umefanywa na ndugu zetu wa REPOA ilikuwa inahusu masuala yanayotokana na mwanamke hususan katika zile kaya maskini, na hii inatokana na kwamba mwanamke ndio sehemu kubwa ya jamii, mwanamke ndio kioo cha jamii, mwanamke ni nguzo ya familia. Lakini kutokana na baadhi ya mila na desturi zetu za Kiafrika kama sio za Kitanzania, unakuta kwamba wanawake hawa wanakuwa hawapewi mafanikio makubwa au sehemu ya kwanza katika familia, kwa sababu huyu mwanamke ndio anakuwa anakaa na watoto nyumbani, ndio anakuwa analea watoto. Sasa hii wameiconnect na ndugu zetu wa TASAF. TASAF iko kwenye wizara yangu mimi, na TASAF kama tunavyoelewa ndio inayosaidia kaya maskini hapa nchini. Na mimi naomba niseme kwamba TASAF imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika kusaidia kaya maskini. Sasa hawa wenzetu watafiti wao lengo lao lilikuwa limegusa zaidi kwa wanawake katika utafiti wao, na wenzetu hawa wa TASAF ambao ni mimi natakiwa niwasimamie na ninawasimamia, wao wanasimamia na wanahakikisha kabisa kwamba wanasaidia zile kaya maskini sana, na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na huyu mwanamke ambaye wenzetu wa REPOA wamemsisitiza hapa, kwa sababu hata yeye ndio anayewapikia chakula watoto. Sasa unakuta kwamba kama watoto wanakuwa na utapia mlo kwa mfano, mtoto afya yake itakuwa sio nzuri, mtoto atashindwa kwenda shuleni. Kwa hiyo wameweka msisitizo zaidi kwa wanawake kwa sababu ndio wanaolea familia, wanaokaa nyumbani. Lakini wao hao hao wanawake pia unakuta kwamba kuna mila na desturi zile ambazo unakuta kwamba zinawarudisha nyuma. Lakini naomba tu niwaambie Watanzania kwamba TASAF kwa kiwango kikubwa upande wa kaya maskini zimepungua zaidi ya asilimia 12 hapo, kwa sababu kazi inayofanyika ni nzuri na tunaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba kaya maskini Tanzania zinapungua kupitia mradi wetu wa TASAF.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, tunasema kwamba kuna slogan tena inazungumzwa kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha familia.
Familia ndiyo.
Sasa katika hili tunataka jue serikali kupitia slogan hii, serikali imefanya jitihada gani mpaka sasa za kusaidia kumwezesha mwanamke ambaye kwa kiwango kikubwa naweza kusema ndio anakabiliwa na lindi la maskini kutokana na mifumo ya mila na desturi potofu zilizopo?
Kwanza kama nilivyoeleza, ndugu zetu hawa watafiti, tafiti zao zote zililenga mwanamke. Kwa nini zimelenga mwanamke? Kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba kwa wanawake hawa ndio kuna matatizo ya mila na desturi. Unakuta kwamba wanaume kitu ambacho ameshika mwanamke wao wanatendi kufanya nini? Wanatendi kupuuza au kumkaripia au wanataka mwekee masharti. Lakini unakuta kwamba yule mwanamke amesimama katika haki, amesimama katika usawa, na yule mwanamke ndio ambaye anakuwa karibu na familia wakati wote. Lakini kama serikali, kama unavyoelewa, serikali hii ya awamu ya 5 inawathamini sana wanawake. Hata we mwenyewe jana umeona waheshimiwa majaji wengi sana wanawake wameteuliwa, na maeneo mengi unakuta kwamba ambao wanawake wamepewa nafasi wameonyesha mafanikio, wameonyesha uaminifu kwa kiwango kikubwa sana.
Una wito gani kwa wanawake sasa?
Wanawake tunatakiwa tujiamini, kwa sababu wanawake tunaweza. Na mimi hata humo ndani wakati nafunga semina hii nimetumia neno moja la Kiingereza kwamba be humble but bold. Na kuna daktari mwingine Kinyondo hapa ametoa hata mfano kwamba hata katika maandiko matakatifu yanasema wanawake watawatii waume zao na waume watawapenda wake zao, ili kusiwe na kuoneana. Kwa hiyo hata kama wewe ni mwanamke, unachopaswa jitambue kwamba wewe ni mwanamke, unapaswa ujiamini, unapaswa ujiheshimu, unapaswa usikate tamaa.